Well, taarifa ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi kusambaa katika mitandao ya kijamii kutoka vyanzo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Camillus Membe amefariki dunia asubuhi ya leo katika hospitali ya Kairuki Mikocheni jijini Dar es Salaam. Na aliyekuwa msaidizi wa Membe Ilan Kiluvya amethibitisha kuhusu kifo hicho cha Membe, ambapo amesema taarifa za awali zinaeleza kwamba alipata changamoto ya kiafya na kupelekwa hospitali alfajiri ya leo na baadaye akafariki. So tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Membe. Na pia nikipitia katika kurasa za comment watu walivyozungumza kuhusiana na kifo chake, wengine wamesema da, Mungu amlaze mahali pema peponi. Huyu mwingine anasema nyie rest in peace jamani, mbele yako. Huyu mwingine kaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mwingine ameandika ndo mjue kifo hakina huruma, RIP Magufuli. Huyu amekumbushia kifo cha marehemu hayati Magufuli. Huyu mwingine kaandika da, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Huyu mwingine kasema jamani jamani, mzee Membe du, pumzika kwa amani sasa, sijui msiba atafanyaje. Amemaanisha rafiki yake wa karibu, msiba atafanyaje. Haya, hiyo ni moja kati ya habari ambayo of course imekuwa ikiendelea kutembea katika mitandao ya kijamii, lakini pia baadaye tutakuletea undani wa taarifa hiyo kwamba ilikuwaje, lakini pia na mazishi pamoja na ratiba nzima ya msiba wake tutakuletea. Mimi naitwa Zahra George na hii ni Bongo Plus TV.